Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Safi kabisa. Mchezo kati ya Chelsea the Blues dhidi ya Bayern München, lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Napoli ambao alicheza dhidi ya FC Barcelona. Mchezo wa Napoli dhidi ya FC Barcelona umemalizika kwa sare ya goli 1-1, Antoine Griezmann akichomoa goli dakika ya 57 mara baada ya kutanguliwa na vijana hawa wa Napoli dakika 30 katika mchezo hapo jana. Dries Mertens akiweza kufunga goli na kuwa katika ile listi ya wanaongoza kwa kufunga magoli mengi katika klabu ya Napoli akiwa na magoli 121, magoli sawa kabisa na Mark Hamsik ambaye pia ni wa Napoli akiwa katika nafasi hiyo. Kwa maana yake anahitaji goli moja zaidi ili kuweza kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Napoli katika mchezo huo. Na mchezo huo pia wa kwanza Napoli wanapata sare dhidi ya FC Barcelona, lakini Arturo Vidal anaonyeshwa kadi ya pili ya manjano ambayo inazaa kadi nyekundu, hivyo anakwenda kukosekana katika mchezo wa marejeano. Lakini pia Sergi Busquets ambaye jana alikuwa ndo man of the match, yeye mwenyewe anaweza kukosekana katika mchezo unaofuata kutokana na mfululizo wa kadi za manjano, japo jana alipata kadi ya njano, kwa maana yake anakosekana katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa mchezo kati ya Napoli dhidi ya kikosi cha FC Barcelona katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini mchezo ambao watu wengi walikuwa wanautazama ni mchezo kati ya Chelsea the Blues dhidi ya Bayern München. Kabla ya mchezo huo, mchezo wa mwisho timu hizi zinakutana ilikuwa ni mwaka 2012 na walikutana katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, mchezo ambao walitoa sare ya 1-1. Thomas Muller, kwa wale ambao wanakumbuka, aliweza kufunga goli kabla ya dakika za jioni kabisa, Mwafrika Tembo anamuita hivyo, Didier Drogba kuweza kuchomoa kwa kichwa, baadaye akaenda mikojo ya penati na Drogba akapiga penati ya mwisho ya ushindi na kuweza kuwapatia Chelsea taji la ubingwa akiwa na Roberto Di Matteo. Sasa ilikuwa ndo mara ya mwisho kuweza kucheza na Bayern München. Kipindi hicho Frank Lampard yeye ndo alikuwa nahodha wa kikosi cha Chelsea na alikuwa ni mchezaji. Lakini jana Frank Lampard amekwenda na sura nyingine kwa maana ya mkuu wa benchi la ufundi kama coach ama manager wa klabu ya Chelsea. Na mwisho wa siku katika mchezo huo Chelsea kapoteza. Amepoteza jumla ya magoli 3-0 dhidi ya kikosi cha Bayern München. Serge Gnabry, nyota wa zamani wa Arsenal, amefunga magoli mawili katika mchezo huo dakika 51 na dakika ya 54 kabla Roberto Lewandowski kufunga goli dakika ya 76 ya mchezo. Baada katika mchezo huo Roberto Lewandowski alitoa assist mbili na kuweza kufunga goli moja, lakini man of the match alikuwa ni Serge Gnabry katika mchezo wa jana, mchezo ambao Marcos Alonso wa Chelsea dakika 84 alionyeshwa kadi ya nyekundu na hivyo atakosekana katika mchezo unaokuja. Na ukiangalia michezo mitatu ya Bayern München ligi ya mabingwa Ulaya katika jiji la London, waliweza kuwafunga Arsenal magoli 5-1 katika ule pale London, na wameifunga pia msimu huu katika ligi ya mabingwa 2019-20 hatua makundi, wameifunga Tottenham goli 7-2. Tottenham walifunga goli 7-2 na sasa wamekwenda kuifunga Chelsea goli 3-0.
Nyingi.
Kwa hiyo michezo mitatu ya mwisho wanacheza pale London, wamefunga jumla ya magoli 15 wakiruhusu kufunga magoli matatu peke yake mpaka hivi sasa pale London. Kwa hiyo ilikuwa rekodi pia.
Wako nafasi ya ngapi?
Hii ni hatua ya mtoano, kwa maana yake anaweza kumtoa mwisho siku akaingia katika hatua ya robo finali, lakini kwenye ligi bado Bayern anaongoza katika ule msimamo wa ligi. Lakini ukijaribu kuangalia Serge Gnabry katika michezo ambayo amecheza dhidi ya timu hizi za London katika michezo ya hivi karibuni, aliwafunga Spurs wakati Spurs analala goli 7-2, Serge Gnabry alifunga goli 4 peke yake, na jana amefunga magoli mawili, kwa maana yake amefunga magoli 6 katika msimu wa mwaka 2019-20 katika ligi ya mabingwa pale London. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kushuhudia. Leo kuna michezo mingine hatua ya 16 bora na kwenda kurindima, ambapo ratiba kamili ni kuhusiana na mchezo kati ya Lyon dhidi ya Juve majira ya saa 5 kamili, lakini pia kuna mchezo kati ya Real de Madrid dhidi ya Manchester City, moja kati ya michezo makini ambayo kimsingi tunasubiri tuweze kuona kile ambacho kinakwenda kujiri kwa namna moja ama namna nyingine. Bana, turejee nyumbani Tanzania kuweza kuangazia yaliyojiri jana. Chupu chupu mnyama aondoshwa katika michuano ya Azam Sports Federation Cup, lakini ameibuka na ushindi wa changamoto za mikojo ya penati kwa kuweza kuibuka na ushindi wa penati 3-2 dhidi ya chama la wana Stand United, ambao dakika 90 mchezo ulimalizika kwa sare goli 1-1. Hivyo Simba amesonga mbele hatua ya robo finali, lakini Panama FC wakiwa uwanja wa Uhuru walifungwa na Sare All Star goli 5-2. Hivyo sare pia kisonga hatua inayofuata. Mbeya City iliondoshwa na Namungo goli 2-1. Ndanda akiondosha Kitayosa goli 3-1. Namungo, Sare All Star, Ndanda, Simba wametangulia hatua ya robo finali. Na leo kuna michezo kadhaa inakwenda kufanyika pia ya hatua hii ya mtoano, ambako EF anacheza na Azam katika uwanja wa Sokoine pale, lakini JKT Tanzania dhidi ya Alliance Jamhuri Dodoma, Kagera Sukari dhidi ya KMC Kaitaba pale, na Young Africans wanacheza na Gwambi. Na mchezo huu awali ulikuwa uchezwe saa 1 kamili katika ule uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini taarifa ambayo imetoka usiku wa jana ni kwamba mchezo huo sasa wa raundi ya 5 ya kombe la shirikisho hatua 16 bora Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga dhidi ya Gwambina umebadilishwa muda wa uwanja, na mchezo huo umehamishiwa kutoka uwanja wa Taifa hadi uwanja wa Uhuru. Pia muda umeweza kubadilika kutoka saa 1, mchezo utafanyika saa 10 kamili uwanja wa Uhuru Dar es Salaam siku ya leo. Ni Young Africans dhidi ya Gwambina, na jana umesikia mengi akizungumza na kina Jerry Muro na wengine. Lengo mahususi ni kuhakikisha kwamba Young Africans inapata matokeo katika mchezo wa hii leo. Kwa hizo ni taarifa ambazo nimekujuza za kimichezo. Baadaye ndani ya Sports Bando nitakuja na mkusanyiko wa taarifa za michezo nikiwa na Sports Lady Winnie Gesta Macha. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Instagram pamoja na Twitter natumia jina la Jacob Mlai TZ. Tuende pale kwa ajili ya kuweza kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo, na hizi zote nimekuwekea pale kwa ajili ya kuweza kuzipitia na kuweza kujua kile ambacho kinaendelea katika medani za michezo. Asante.
Sports Setup. Sports Setup.